Saa 10 kasoro usiku, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya 9, kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa mikoa 7 na wengine 10 kubaki kwenye vituo vyao vya kazi kama ifuatavyo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na kuletea taarifa hii kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, ambayo imewekwa katika vipengele vitatu: A, B na C. Naanza na kipengele A, wakuu wa mikoa wapya. Wa kwanza, Nurdin Hassan Babu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Longido mkoani Arusha. Wa pili ni Fatma Abubakar Mwasa ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Wa tatu ni Alma Omar Dendego ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Wa nne ni Dr. Rafael Masunga Chegeni ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Wa tano ni Peter Joseph Serukamba ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Wa sita ni Kanal Ahmed Abbas Ahmed ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Wa saba ni Kanal Laban Elias Thomas ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma. Wa nane ni Albert John Chalamila ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Wa tisa ni Dr. Yahaya Ismail Nawanda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Tabora mkoani Tabora. Niingie katika kipengele B, waliohamishwa vituo vya kazi. Anton John Mtaka amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Wa pili ni Queen Cuthbert Sendiga amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Watatu ni Waziri Waziri Kindamba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Wa nne ni Martin Reuben Shigela amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Watano ni Omar Tebweta Mgumba amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Songwe. Wa sita ni Adam Kighoma Malima amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga. Wa saba ni Rosemary Staki Senyamule amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita. Niingie kipengele C, ambao wanaendelea na vituo vyao vya kazi. Wa kwanza ni Amos Gabriel Makalla anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wa pili ni John Vianney Mongella anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Wa tatu ni Mwanamvua Hoza Mrindoko anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Wa nne ni Charles Makongoro Nyerere anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Zainab Rajab Telaki anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Wa sita ni Juma Zumberi Omera anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Wa saba ni Tobias Emil Andengenye anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Wa nane ni Sofia Edward Mjema anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Wa tisa ni Balozi Batilda Sala Burhan anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Wa kumi ni Musa Kunenge Abubakar anaendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Hiyo ndiyo taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus. Na nikwambie uapisho utafanyika Ikulu Chamwino Dodoma tarehe 1 Agosti 2022. Ripoti hii imesomwa kwako nami Pasco Absalum Mwakioma. Endelea kukaa nasi karibu kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Iwe usiku iwe mchana, taarifa itakufikia popote ulipo. Kikubwa subscribe na tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Millard Ayo.